Baba, kwa sababu wewe ni Mungu, nakushukuru kwa ulinzi na uzima na uhai. Naomba unitayarishe Mungu wa mbinguni kipindi hiki cha neno, ukaharibu kila mipango yote ya shetani katika jina la Yesu. Kila roho inaweza inuka kupinga Baba injili ya leo, na ishindwe katika jina la Yesu, na ishindwe katika jina la Yesu, na ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni, Roho wako atawale, aniongoze na anitumie, maana mimi ni chombo, na ili neno Baba likaweza kuwapa watu wako moyo na kuwainua kwa kiwango kingine chenye tumaini. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisaidie kuambia mwenzako, huu ni wakati wa neno, sio wa maneno, lakini ni wa neno. Uko tayari? Bwana asifiwe. Sio wakati wa, lakini ni wakati wa neno. Bwana asifiwe. Ningependa leo tupate neno la leo kutoka kwa kitabu cha Wafalme, First Kings chapter 3 verse 1 kuendelea. Tutapata neno la leo kutoka sehemu hii ya maandiko, nami nitasoma. Inasema kuhusu Suleiman, First Kings chapter 3 verse 1, it says, huyo Suleiman akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamuoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kujenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwepo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. 3, Suleiman naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu ya kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka elfu za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtolea Sulemani katika ndoto. Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. 6, Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyonenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemuwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. 7, na sasa ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi na inipasavyo kutoka wala kuingia. 8, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. 9, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kubabanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? 10, neno hili likawa njema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukutaka maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili katika hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale Yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamuka, na kumbe ni ndoto, akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, hapa tumesoma moja kuendelea, limeweza kusema vizuri. Suleiman alipochukua ufalme, yeye hakuwa na nyumba, lakini akajenga nyumba yake. Bwana asifiwe. Baada ya kujenga nyumba yake, maandiko yamesema akajenga ukuta ambao unazunguka Yerusalemu. Baada ya kumaliza kujenga ule ukuta, akajenga nyumba ya Bwana ambayo ni kanisa la Bwana. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Alipojenga na kanisa la Bwana, vile maandiko imesema, akaenda akatoa dhabihu ili ile kanisa ipate kutakasika, ili wale watu wanapoingia ndani kuomba Mungu, ili Mungu wa mbinguni asikie, setani asiwaingilie. Bwana asifiwe. Ile nyumba ikatakaswa ili ipate kibali, ikawekwa wakfu mbele ya Mungu, isiwe kama nyumba ya kawaida, bali itaniswe kanisa la Bwana na nyumba ya Bwana, ili wale waingiamo ndani kama hawana kazi, wanapoomba Mungu wapate. Kama ni wagonjwa, wanapoingia waombe uponyaji wapone. Kama ni kuinuliwa, wanapoomba kuinuliwa wainuliwe, maana imetakaswa na imewekwa wakfu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo maandiko imesema vyema, yeye alipotoa zile sadaka zote, Mungu wa mbinguni akafurahi, akazipokea, akamuonekania kwa ndoto ya usiku. Uliza mwenzako, ukiota usiku unaona nini? Ni nyoka? Ni saitani? Ama ni malaika? Bwana asifiwe. Yeye kwa sababu alijua kuenenda mbele za Bwana, yeye aliota ndoto, na kumbe anaongea na Mungu, na kumbe asubuhi anapata ni ndoto tu. Lakini ile ndoto ya usiku ilimuuliza swali, omba chochote utakalo, mimi Mungu nikufanyie. Kama ingekuwa ni wewe, ungeomba nini? Hebu niulizie mwenzako hapo, ungeomba ruli ubebe mizigo? Umeomba adui wako wote wakufe? Bwana asifiwe. Ungeomba ukae siku nyingi? Bwana apewe sifa. Lakini yeye ako katika usingizi kwa sababu amefanya vile Mungu anataka, vile Mungu alikusudia kufanya. Yeye akaomba moyo wa hekima. Sikia vile alisema vizuri, mimi ni mtoto mdogo, sijui kuingia wala kutoka, sijui kuhukumu, lakini mimi ni mfalme. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni, naomba unipe roho ya hekima, the spirit of wisdom. Bwana asifiwe. Unipe roho ya hekima na akili. Kama ni wewe leo, tuwekelee hata milioni 10 tunaenda mbali, milioni tu. Bwana asifiwe. Tuseme hii ni milioni, mwenye anataka ainue mkono. Na pande hii kuna roho haina kitu, hata mia, haina pesa. Inaitwa the spirit of wisdom. Ungechagua nini? Na vile shida ni nyingi, kibarua hakuna, hata mjengo zimepungua. Wewe ungechagua nini? Tuseme ukweli, wewe ungechagua nini? Wale wangechagua milioni, Inua mkono tusaidiane. Ni wengi kumbe. Wa milioni tena, inua ni wa milioni. Bwana apewe sifa. Wale wameinua mkono ambao wanataka milioni, sio makosa yao, lakini hawata qualify kuwa leader. Watakuwa wanapata pesa tu, lakini kuongoza watu ni ngumu, maana hawatajua kuongea vile inatakikana mbele ya watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si mnaona kuna mtu anasimama kuongea mpaka kila mtu anaanza hata mtoe hapo, kila mtu ananyamaza. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu yeye alijua ya kwamba kuongoza watu, Biblia imesema watu ni wengi aliopewa, ajui hata idadi yao, ajui hata hesabu yao. Kwa hivyo akasema mimi ni mtoto. Hiyo ni kuonyesha kunyenyekea. Mimi ni mtoto, kuonyesha kunyenyekea mbele ya Mungu. Akanyenyekea akasema mimi ni mtoto, sijui kuongea. Uliza mwenzako, unajua kuongea? Muulize tena, unajua kuongea? Mbele ya watu unajua kuongea? Sasa wacha niwaibie siri hapa kulingana na hili neno. Yeye ndiye apewe hizi vipawa. Kuna kazi alifanya. Kuna kazi alifanya. Akajenga nyumba yake kama mfalme, ndiye atoka kwa nyumba yake akiongoza watu, hata kama kuna state house. Bwana asifiwe. Yaani state house ya huko. Bwana apewe sifa. Na akaona hapa kuna maadui wanaingilia ile nchi ambao Mungu amempa ili aongoze. Akaijengea nini? Ukuta. Akaijengea ukuta, adui asiingie. Bwana apewe sifa. Na tumeona hapa akaona mahali kulikuwa kunatolewa dhabihu na sadaka na matoleo mengine, ni mahali hakukuwa na nyumba, ni nje, mahali pa juu pa mlima. Akaona ni vizuri kujenga nyumba ya Bwana ili katika madhabahu watu wakuje kutoa sadaka zao na matoleo yao katika madhabahu, katika nyumba ya Bwana. Basi Mungu akafurahi. Uliza mwenzako, ni kitu gani umefanya inaweza fanya Mungu vile tuko hapa saa hii afurahi? Bwana asifiwe. Si kesho unaenda kufanya saa hii vile tuko hapa, ni kitu gani umefanya kidogo tu ile inaweza fanya tukiita Mungu afurahi? Ama wakati adui wanakusambulia, hata zile ndoto za usiku wanapigana na wewe, ili Mungu asuke na ndoto yake takatifu akulinde. Umefanya nini? Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, wakati walikuwa wananunua kiti ya kanisa, wewe ulinunua? Na wakati walikuwa wanafagia, wewe ulifagia? Bwana asifiwe. Hiyo vitu ndio kidogo na watu wanadharau. Vile unafagia hapa, Mungu anaona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huyu Suleiman angetokea tu bure aseme Mungu nibariki, ingekuwa ngumu. Lakini alifanya jambo, na lile jambo alifanya Mungu akasikia. Na kuna jambo limenipendeza hapa mimi. Wakati ameona Mungu ameongea na yeye, hakuanza kujipiga kifua na kuambia majirani. Alifanya nini? Alienda pole pole. Bwana apewe sifa. Akatoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dhambi. Hii inatolewa kwa ajili ya dhambi. Na akatoa sadaka ya amani. Bwana asifiwe. Akatoa sadaka ya amani ili aongoze watu kwa amani. Wewe umechaguliwa, unataka kuongoza watu, hao watu wako na akili nyingi saa ingine kushinda wewe. Inahitaji hekima na maarifa kutoka kwa Mungu. Na wewe ulitoa nini ndio Mungu akusike mkono? Zaidi ya yote, akaja akawaita wote, akafanya karamu, sherehe. Piga Yesu makofi. Akaja akafanya sherehe na watu wote ili akaribishe ile neema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ili aendelee kukaa katika ufalme kama baba yake alivyoenenda mbele za Bwana, na yeye baba yake alitenda mambo mazuri. Mungu akamwambia, kama utaendelea kuendelea kufanya mambo mema kama Daudi baba yako, nitakupa mema, nitakubariki, nitakulinda.
Hapa tunaona baba alifanya mambo mazuri, ndio maana anatajwa. Hivyo inamaanisha kama wewe ni mbaya leo, hata watoto wako, hata watoto wako, kwa sababu ile spirit, kama utaongoza watu vibaya leo, imeandikwa vizuri kule nyuma, wale watakuja naye watakuwa na hiyo spirit ya bad leadership kama ya baba yao ama kama ya mama yao. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Biblia imesema vyema kwamba akaambiwa afuate nyayo za Daudi baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Naona tumefika mwaka mwingine. Bwana apewe sifa. 2021, miaka inaendelea mbele. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Si hata mimi naendelea kuwa mzee. Nani atafanana na mimi kama vile Sulemani alifanana na Daudi baba yake? Tuko na baba wa kiroho na kila mtu ana baba yake wa kumzaa katika dunia hii ya dhambi. Sasa yule ataweza kuwa mrithi naye, au akiongea anaongea kama nani? Kama huyu anaongea ni nani? Pia ye makofi. Bwana asifiwe. Hiyo inaingianga kwa mtu namna hii. Ni mmoja tu aliinua kwa hao wote, na Mungu ambariki na apate hiyo kipaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akafuata zile nyayo, akabarikiwa popote alipoenda, akinena na nena kama papa, maana mtangulizi wake baba alitenda mambo mazuri, Mungu wa mbinguni akafurahi. Kwa hiyo kuna vitu kidogo kidogo imefanya Mungu asuirie baraka zetu. Bwana apewe sifa. Kuna wafalme wengine akiongoza watu wanatumia kifua. Hiyo kazi ni Mungu anapeana na ni Mungu anaweza chukua. Kama wewe ni principal, manager, supervisor mahali ama hata kwa nyumba, umeandika wafanyi kazi wa nyumba, uwaongoze vizuri. Usiwadharau ati ni samba boy ama ni maid. Siku moja watakuandika hata we mahali na utashangaa. Mtakutana na wao utashindwa ni wale ama ni wengine. Maana baraka ya Mungu inakujia mtu yoyote bora tu atakapochagua kumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata hivi leo tutakapoomba hapa, kama ni ukweli umeamini hili neno, na kama wewe hauna hekima, uombe, maana mimi nitaomba hiyo roho iingie ndani yako. Ujue kuongea kwa biashara. Unajua kwa biashara unaweza weka hata milioni, hata nusu milioni, lakini ujue kuongea, unaongea mbaya. Kama mtaki kununua, endeni. Utashinda hapa na hiyo nusu milioni mpaka vitu itaoza, utashangaa. Kila mtu ataenda akiambia mwingine, msiende kwa huyo mama ama kwa huyo mbaba kuongea naye. Ajui, anatukana watu. Wataambiana wote, watakujua. Sasa utakuwa na funguo na sida hapo mpaka unaomba unasema shetani ashindwe. Kumbe shetani hayuko. Wewe ndio hujui kuongea. Bwana apewe sifa. Hiyo roho ikikutawala, ukikaa tu mahali inaleta kibali. Hata watu wanaona lazima tuende kwa fulani. Hata wengine wanakuja tu wanasimama, hata hawana pesa ya kuna, lakini wanapenda vile unaongea, vile unasema karibu tuonane tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio roho Sulemani aliomba ili ajue kuongoza watu, ili ajue kukaa na watu. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza kaa hata ukihama, watu wanauliza fulani alienda wapi? Wanatamani kuja kukusalimia. Kwa sababu gani? Unaongeanga vizuri, unajua hata kuongea. Kuna mtu anakuanga ameteseka moyo, vile unaongea unaponya ule moyo. Kwa hivyo anatamani, kwa nini fulani akatoa karibu na mimi, akiongea mahali nilikuwa nasikia sina nguvu, ananipea nguvu kwa maongeo yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna kazi aliyofanya, na wewe lazima ufanye hiyo kazi popote pale upo, ili Mungu akuinue kwa kiwango kingine. Mtu ambaye ataongoza watu na ajui mambo ya maendeleo Atawaongoza vibaya. Ndio maana yeye alijenga ukuta ndiye awaonyeshe kazi inaendanga hivi. Tumezuilia adui ili asiingie hapa. Bwana apewe sifa. Na akajenga nyumba. Wacha niwaulize swali leo. Unaweza enda unataka kusimama hata MCA na hata usago kwenu hauna nyumba. Nani atakupigia kura? Kuna. Watu wakija kukaa ndio waongee na mheshimiwa, watakaa kwa nani? Kikaa kwa ndugu yako na pengine ndugu yako ako na wivu, atawagonga hivi, ataanza fitina. Hapa ni kwangu huyu. Msimchague huyu. Hata nyumba hapa hana. Na hiyo ni mambo inafanyika. Si ni kweli? Na fitina itakuangusha. Ndio ionekana kweli nyumba hakuna. Kwa hivyo kama wewe una maono mazuri na una nyumba, upokee sasa baraka ya kujenga nyumba mwaka huu katika jina la Yesu. Na hiyo nyumba isifanane na ya wale wanakuchukia, iwe ya kisasa, waipige katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Halafu na wewe ukisikia nyumba ya Mungu inajengwa, na wewe ujenge kama nani? Like Suleiman did. Akajenga mpaka Bwana akamuonekania. Unajua nikianza kutabiri saa hii, naona mwingine anaona simba inamkimbiza, mwingine anaona ile sura alisoma zamani ya kuuka amevaa kinyansa karibu kuwa mzee. Hiyo sasa uoni mambo mazuri, kwa sababu hata mkiambiana tupatane kanisani tufanye usafi, unajipea shughuli zako, unasema uko busy. Wale wako huko wanatosa, wanatosa na baraka zao zinatosa. Bwana asifiwe. Lazima na wewe uamke useme, hata kama sina kitu, wacha niende huko nisongeze hata kiti, na mimi Mungu aone nimeamua kufanya kazi yake, ili anaposuka kubariki wengine na mimi pia nibarikiwe. Ninaposambuliwa na maadui. Wewe unafikiria kwa nini Suleiman alitoa? Hii ni mfalme. Kuna wale wengine walikuwa wanampiga vita, wanataka hiyo kiti ya ufalme, na akajua ndiye asitingizwe, lazima aitanishwe na Mungu kwa njia ya matoleo, ili wanapompiga vita Mungu anasuka haraka, anasema huyu aliweka agano na mimi ya dhabihu, mtu asimguse. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Saa hii ndoa nyingi zinafanya hivi, zinatingisika kwa sababu hazina security, walikataa kuwa kama Suleiman. Sasa ni kuombana usiku kucha, lakini kama utagundua siri, hata ile kazi ambayo umepata sio kwa mapenzi yako, Mungu ndiye alikuweka hapo. Utakaposimama na dhabihu umwambie Mungu, hata mimi dhabihu ni ya kazi yangu, ulinde kazi yangu, atalinda. Watakuja hapo na vijiti mbalimbali ya uganga na watajiongeleza, maana neema ya Mungu hapo inatosa, na Mungu anapotazama anakuona wewe unajua kutembea na Mungu, na zaidi ya yote unajua kunyenyekea hata kama umebarikiwa. Bwana asifiwe. Huyu ni mfalme, lakini ananyenyekea, anaambia Mungu, mimi ni mtoto na ni mfalme. Mfalme. Bwana apewe sifa. Siku hizi wewe ukibarikiwa tu kidogo, hata kila mtu atajua mambo hapa imechange. Hata kuongea vile utatuongeleza tutashangaa. Hata senior bishop akipita unafikiri mnafanana na yeye. Hujui mafuta yake ni tofauti. Hata mzee kanisa akipita unataka uona, unataka kumsalimia vile wanasalimiana, hii ya sijui ni salamu gani. Mpaka mzee inue mkono, maana ajui kama unamsalimia ama unasalimia mwenye ako ng'ambo. Maana ukiinua pengine watu wako ng'ambo. Bwana asifiwe. Na hiyo salamu imetoka wapi? Sababu zamani haikukua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia ile tutanyenyekea tuende mbele ya Mungu kwayo, ndiyo itafanya tufanikiwe. Mumesikia neno la mwisho, hata wakati ambaye aliona mambo yote imekuwa sawa, alirudi na akajua akasema, uongozi wangu nataka niongoze nikiwa na amani. Basi akaenda akatoa sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya dhambi na ya amani, akamilike katika uongozi wake. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata wewe vile umechagua umeokoka, si watu wote watakupigia makofi waseme umeokoka. Kuna wale wanakufuta nyuma wa kuanguse. Kuna wale wanakufuata kila kona ili kuharibu nyota na baraka zako. Hawawezi kufurahi na wewe. Lakini tumegundua nini? Siri ni moja, kutafuta uso wa nani? Kutafuta uso wa nani? Na kusema Mungu unilinde, maana mimi ninajua dunia hii, mimi ni msafiri, mimi ninapita hapa, Duniani sio kwetu, sisi ni wageni. Bwana apewe sifa. Sasa nataka niwaombee neema hii isuke kwenu mwaka huu. Ule wimbo mliimba wa mwaka jana ilikuwa ni wimbo wa mateso. Corona hii ndio hiyo, mambo mengi ndio hayo, lakini sasa Bwana anasema wanaitanishwa kwa jina langu nitawainua kwa kiwango kingine, na watabarikiwa, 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 wataona neema mbele za Bwana. Ayubu alianza vizuri, katikati shetani akaingia, lakini Ayubu akasema nitavumilia mpaka mwisho. Ndio maana maandiko yanasema Ayubu 42 kwamba zile baraka zote na yale mali yote alinyang'anywa kwa sababu ya kuvumilia, Mungu alimrudishia double, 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 double blessings. Bwana asifiwe. Unajua wewe umevumilia sana kwa kuona kwamba mimi wewe umekosa kazi, unafanya biashara ya chini ili Mungu asimame na wewe. Sasa biashara ya chini inaenda kuinuliwa ikuwe biashara kubwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Bwana akaniambia leo nije tufanye hiyo sherehe, tukalipize zile baraka Mungu alisema katika roho, na zitakuwa nyingi kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa hapa tukipokea hizo baraka sikiingia kabisa. Ni wangapi watakuwa hapa katika nabii? Ni wangapi watakuwa hapo? Nakumbuka hapa ndio nilibarikiwa na sasa niwe hapa. Basi pokea ploti, pokea sasa gari, pokea uponyaji, pokea kuinuliwa, pokea kazi kubwa, pokea neema ya Mungu na uokovu mpya na vipawa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Palagotorobosika Yesu ribagantarabosa. Haleluya. Palailati Jerusalem. Tusimame juu. Palaiganta saidarka. Kiria laisoni Baba. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka Baba, Mungu wa Yakobo, ulisema kwa neno lako na hata leo umesema kwa neno lako, wala wataamua Baba kukufuata vile Sulemani alifuata nyayo za baba yake Daudi. Mungu utatembea pamoja na wao ili maadui watakapoenda kuinuka mwaka huu, maadui hawana nafasi kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Maadui hawana nafasi, wachawi, waganga, majini, devil workers wote hawana nafasi. Hata umasikini hauna nafasi, magonjwa haina nafasi, kifo haina nafasi, magonjwa haina nafasi, nguvu za uchawi hazina nafasi, madawa ya ganga haina nafasi, yote imeshindwa katika jina la Yesu, imeshindwa. Hata mateso imeshindwa, vita ya shetani imeshindwa. Roho wa Bwana anatawala, Roho wa Bwana anatawala katika jina la Yesu anatawala. Roho wa hekima atawale ndani ya kila mmoja, roho wa hekima atawale, roho wa akili atawale, roho wa baraka atawale, roho wa baraka atawale katika jina la Yesu atawale, roho wa baraka atawale, roho wa baraka atawale, roho wa kibali atawale katika jina la Yesu atawale. Haleluya, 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 haleluya. Mungu wa mbinguni uliomuinua Sulemani, wote wako hapa na wale wananitazama, kwa maana wameamini. Wengine wamepitia vita mbalimbali, lakini mwaka huu vile uliniambia katika roho Baba, nimewaombea baraka, nimewaombea baraka, nimewaombea baraka, nimewaombea kuinuliwa. Hata wale wamekaa na magonjwa imekataa kupona, Bwana amesema ataondoa hiyo magonjwa kabisa katika jina la Yesu. Ataondoa, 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 ataondoa hiyo magonjwa, ataondoa katika jina la Yesu, ataondoa katika jina la Yesu. Bwana ameahidi, Bwana amesema hata kama ni kansa ataondoa, hata ni korona ataondoa, hata majini haina mamlaka, kila vita shetani haina mamlaka, magonjwa ya tumbo haina mamlaka, magonjwa ya kifua haina mamlaka, azima zote hazina mamlaka, mapepo na ndoto mbaya za usiku hazina mamlaka, hazina mamlaka, ndoto zote mbaya, pepo na majini, nguvu za giza zote hazina mamlaka. Yesu ametawala, Yesu ametawala, Yesu ametawala, Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Katika nabii Mungu utawale. Kwa wote wameamini uwainue na uwatawale na uwalinde na uwainue kwa kiwango kingine. Na sherehe ya leo mikononi mwako. Kila leo inainuka kinyume kwa ajili ya hiyo sherehe. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Wewe ni Mungu na neno lako ni ndio na amina. Wewe sio Mungu unageuka. Neno lako ni ndio na amina. Ala gai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Nimeamuru kila roho iliyo kinyume. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni utamalaki na utawala. Utakaze chakula yote tunaenda kula hapa. Katika jina la Yesu itakase. Ipata kibali kutoka mbinguni. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kunao watu saba wanaenda kupokea Biblia ya Roho. Biblia ya Roho. Biblia ya Roho. Hiyo ni vipawa vya Roho. Biblia ya Roho. Hiyo ni vipawa vya Roho. Bwana amesema atainua watu wake. Amesema atawainua. Bwana amesema atasimama na kanisa lake. Bwana amesema atawainua. Wengine watakuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine mitume, ili kazi yake iendelee. Ili kazi yake iendelee. Kila lenye kuinuka kupinga baraka haina mamlaka. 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 Shindwa katika jina la Yesu. Palago tobo latinigi parago torobosika Yesu reba. Bwana amesema, amekubali maombi. Palago tobo latinigi ningi Yesu reba gantara bosaya. Bwana amesema tumeinuliwa kwa kiwango kingine. Tumeinuliwa kwa kiwango kingine. Tumeinuliwa katika jina la Yesu. Tumeinuliwa katika jina la Yesu. Magonjwa yameshindwa kwa wenye imani. Vita imeshindwa kwa wenye imani. Roho wa Bwana ametawala. Roho wa Bwana ametawala. Roho wa Bwana ametawala. Ameachilia baraka katika nabii. Ameachilia baraka. Ameachilia baraka. Ameachilia baraka. Ameachilia baraka. Ameachilia baraka. Ameachilia baraka. Kwa biashara ameachilia kibali. Anasema kibali ndio hiyo. Kibali kwa biashara ndio hiyo. Kibali ya Bwana. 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 Ndio hiyo. Kibali ya Bwana. Na wale wanafanya kazi kuinuliwa mwaka huu kwa viwango vingine, kwa viwango vingine. Safari za ng'ambo, mlango umefunguka. Kwenda kazi kote kote. Bwana amesema atatuma wengi mbali kwa kazi nzuri. Bwana amesema huu ni mwaka wa kuinua wenye imani, wa kuinua wenye imani. Amesema yuko pamoja nasi. Amesema niwaambie, yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi. Yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Simba wa Yuda. Atasimama nasi mpaka mwisho, mpaka mwisho. Tupige Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kiria laison. Baba, tunakushukuru, umekuwa mwema kwetu, umesikia ombi letu, umetuinua Mungu, umebariki wageni wametoka mbalimbali, umebariki wale wanaonitazama, umekubali kuondoa mateso na kuwabariki na kuwakumbuka. Ukumbuke agano lako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki.
Yona alikimbia uso wa Bwana. Alikimbia Tarasi, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Alikimbia Tarasi, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Akauliza, tafadhali tuambie, mimi ni Mwibrania. Akauliza, tafadhali tuambie, ni gani? Mimi ni Mwibrania. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, kimbia Tarasi, Yona alikimbia uso